Ndugu zangu wananchi mliohudhuria mkutano huu, niseme mambo machache tu. Jambo la kwanza, halmashauri ya mji wa Tunduma tumekosa uwakilishi wa wananchi, na ndio maana unaona madiwani wanapanda hapa wanazungumza yale ambayo tunaamini ndio yangefanyika na viongozi ambao wako pale, lakini wanashindwa kuyafanya haya kwa sababu tu wamefika kwa njia isiyokuwa sahihi, na aliyetusababishia amelala huko ambako tunaamini Mungu anajua mwenyewe alikomweka kunakomstahili. Nasema haya kwa sababu jambo la kwanza la diwani kabla hajaenda kwenye kikao, kuna utaratibu wa kufanya mikutano. Anakusanya maoni ya wananchi, anakusanya yale ambayo anatakiwa kuyapeleka, kwa sababu yeye yupo kwa niaba ya wananchi na ndio mabosi wake. Lakini hawa naona wanakurupuka tu siku ya vikao wanakwenda, na nimemsikia huyo ambaye amevaa viatu vyangu anasema mkuu wa wilaya ndio bosi wake, hajitambui. Mwenyekiti wa halmashauri mabosi wake akiwa pale, kwanza ni madiwani ndio wamempa ile nafasi, lakini akirudi kwenye kata yake mabosi wake ni wananchi. Huyo mkuu wa wilaya hakuna anapoingilia kwamba ni bosi wake, lakini kwa sababu hajitambui anasema mwenyekiti, mkuu wa wilaya ni bosi wake. Na ni bosi wake kwa sababu alikwenda pale kwa maelekezo kwamba yeye ndo atangazwe kuwa diwani. Kwa hiyo na ndio maana anamheshimu yeye kuliko kuheshimu wananchi. Hizi shida zote ambazo tunazipata kwenye mji wa Tunduma tunazipata kwa sababu ya mwenda zake amekwenda huku ambako tunaamini amelala kunako mstahili, ametuachia shida hizi ambazo tunazizungumza hapa. Swala la usimamizi wa fedha zozote za maendeleo, ndio maana kuna ODC ambapo wajumbe wake ni wenye viti wa mitaa, mwenyekiti ni yeye mwenyewe diwani. Kinachofika kwenye eneo lake pale anatakiwa kwanza awaeleze, tulipanga kufanya jambo fulani ambalo tumeliomba na tumeingiziwa fedha, tunataka tuanze utekelezaji wa hizi fedha, wakiwa na katibu wake ambaye ni mtendaji wa kata, wanapanga shughuli za maendeleo zinaendelea. Lakini nimewasikia waheshimiwa madiwani hapa wanalalamika, wanawashtaki hawa ambao tunaamini sio wa kwetu, ni watu ambao wameletwa tu na wamewekwa pale, hawajui utaratibu. Niwaambie tu wananchi wa kata hizi ambao tuko hapa, tunatakiwa tukazane, tudai katiba kwa nguvu, ili haya yaliyotokea 2020 yasitokee tena, kwa sababu watu wanapita njia ambazo si sahihi. Lakini nimesikia wengi tunazungumzia swala la stendi. Ndugu zangu, kupokwa madaraka ni kitu ambacho hakistahili. Stendi ya Mpemba hakuna anayeikataa. Tukiwa kwenye baraza, kabla hajatupoka yule mtu mrefu sana kwenda chini, tulikubaliana stendi iende kajengwe kata ya Makambini. Lakini baada ya kupindua na serikali ile ile ya mtu ambaye nimesema amehifadhiwa kule kunakostahili, wakaanza kupanga ya kwao, ambayo sisi baada ya kurudi tukaambiwa hiki kimebadilishwa, hiki kimebadilishwa, kimebadilishwa. Na kwa kuwa sisi ni wanatunduma, tukasema stendi kwenda Mpemba sio dhambi. Tukakubaliana stendi ijengwe, lakini mwisho wa siku tunachozungumza, tunahitaji matumizi ya stendi yatumike inavyotakiwa. Magari yakitoka Dar es Salaam, yakitoka Mbeya yaingie hapo, lakini wakati huo yameshashusha vituo vyote vya huko vinavyotakiwa. Ikishaingia ikishusha abiria pale, basi iruhusiwe gari hiyo iende mpaka mwisho wa vituo. Ikishamaliza itaanza safari yake kule kurudi, na itaingia tena stendi, itatoka. Lengo la stendi ile ni kuongeza mapato kwenye halmashauri. Kwa gari ikiingia pale watatoa ushuru, wataendelea na safari. Lakini huyu DC ameendelea kupoka madaraka kwa sababu anaamini anawaelekeza watu ambao hawajui na wanamuogopa, kwamba stendi tumesema watashusha pale na itabaki pale gari. Wananchi wanapata adha, wananchi wanateseka, wananchi wananyang'anywa, yeye hajui. Na hajui kwa sababu waliotumwa pale hawatimizi wajibu wao kama inavyotakiwa. Walipaswa watoe maelekezo. Naona hata daladala hizi, daladala ikitoka Tunduma ikikushusha Uzunguni inakwenda moja kwa moja stendi kuu. Kazi ya daladala ni kushusha vituo ambavyo vipo, sio kuanza kuwapitiza mtu anataka kushusha kuteremka hapa unampeleka mpaka stendi kuu. Sio utaratibu. Wao niwaambie hawa madiwani, hata kama walipita njia za panya, Basi wanapaswa kusimamia utaratibu unaotakiwa. Lakini tunaambiwa halmashauri hii inakusanya fedha nyingi, matumizi yake hatuyaoni. Tunapozungumzia swala la takataka, linatakiwa takataka zitolewe kwa fedha ambazo sisi wenyewe kama wananchi kwenye maeneo yetu tunatoa kodi, tunatoa ushuru. Ushuru huo unatakiwa utumike kuzoa takataka na kupeleka maeneo husika. Lakini yote haya kwa sababu hawajui, wanaendelea kuangalia takataka, wanacheka cheka. Niwaambie tu kwamba timizeni wajibu wenu ili tusije tukapata malazi na hizi takataka ambazo zimekuwa ovyo ovyo kwenye mitaa yetu, kwenye barabara zetu. Lakini jambo lingine ndugu zangu, wamezungumza viongozi hapa kuhusiana na shule ya wanawake Msinde. Kama kuna mabadiliko yoyote yamefanyika kuhusiana na fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule pale na matirio yalipelekwa, niwaambie tu wanaohusika wanatakiwa wazisimamie hizo fedha inavyotakiwa, lakini pia lile eneo ambalo lilitengwa wasije wakauza, na kama kuna ubadhirifu wote wa uuzaji wa lile eneo, basi wahusika wote wanatakiwa washughulikiwe na mwisho.